Bwana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena, karibu katika masuala mazima ya kimichezo, na hii ni VOT Media toka hapa jijini Mwanza. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Bwana, leo tunaangazia mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jana mchezo uliopita tuliangazia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ambao utapigwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo nipo na Oscar Evodius. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, uko vizuri?
Niko fresh kabisa bwana, karibu sana.
Shukran sana.
Bwana, jana tumeangazia mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly na ambao mchezo utapigwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unadhani kwa tathmini fupi tu ukiangalia mchezo utakuwaje?
Mechi ngumu kwa historia ya timu zote mbili kwenye mashindano miaka mitano ya hivi karibuni, lakini pia namna ambavyo wamekutana kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo sita iliyopita, unaona kuna namna ambavyo mchezo wa leo na mahitaji pia ya hatua waliopo hivi sasa, kuna ugumu wa mchezo ambao utapatikana kwa upande wa Abdelhak Benchikha na Marcel Koller.
Okay. Kwa hiyo tutegemee Simba kuweza kunyenyuka tena?
Inawezekana.
Inawezekana.
Yes.
Basi hamna shida tu, tuje hapa kwenye mada yetu siku ya leo kuangazia mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unadhani kwa ukitazama historia za timu zote mbili hizi hapa, unadhani mchezo wa leo wewe unaona ukiwa vipi? Kwa sababu mara ya mwisho 2021 walikutana. Unadhani 2001 itakuwaje?
2001. Ni mechi ngumu kwa kuangalia pia level ya klabu zote mbili kwa hivi sasa kwenye soka la Afrika, na Mamelodi msimu uliopita kwa maana ya msimu uliopita wa CAF Champions League ni miongoni mwa timu ambazo zilipewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa huo na waliishia katika hatua ya nusu fainali wakitolewa na Wydad Casablanca.
Naam. Finali.
Kwa upande wa Young Africans, wao walicheza kombe la shirikisho na walifika katika hatua ya fainali wakapoteza mbele ya USM Alger.
Okay.
Ukiangalia Mamelodi msimu uliopita amechukua AFL kwa maana ya African Football League, kombe la kwanza ambalo limetambulishwa kwa mara ya kwanza barani Afrika. Kwa hiyo ni klabu ambayo imeanza kujipambanua na ni mabingwa mara moja wa kombe hili la CAF Champions League 2016 wakichukua mbele ya Zamalek ambao ni mabingwa mara tano. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao kwa Young Africans siku za hivi karibuni ukiangalia trend yao ya matokeo kwenye michuano hii imekuwa nzuri zaidi, hasa kwa msimu huu ambao imeonekana wamefanya vizuri na kuna kitu cha tofauti ambacho wameleta zaidi kwenye michuano hii ya CAF Champions League tofauti na misimu iliyopita.
Okay.
Msimu uliopita wamefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, wanajitahidi kile ambacho walikifanya kule wakihamishie huku na wamefanikiwa kwenye eneo hilo. Bado kila mtu anaweza akawa pia anawapa nafasi kwenye mchezo huu na kuona kwamba Mamelodi anaweza akakutana na mechi ngumu kwa kile ambacho Yanga wamekuwa nacho kwa siku za hivi karibuni chini ya Miguel Gamondi ndani ya uwanja. Anakutana na Rulani Mokwena ambaye ni miongoni mwa makocha bora kabisa barani Afrika kwa hivi sasa na ameifanya Mamelodi kuwa timu ambayo inaogopeka ndani ya bara hili la Afrika hasa kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa kuangalia pia makocha wote wawili, kwa kuangalia timu zote mbili, kwa kuangalia pia ubora wa timu hizi kwenye mashindano yaliyopita kwa msimu uliopita.
Mamelodi amewahi kuwa mabingwa wa kombe hili, lakini vile vile katika umesema kwenye FL. Unadhani hii haiwapi pressure sana klabu ya Yanga? Kwa sababu unapokutana na mtu unaona yupo juu yako, ni lazima muda mwingine uwe na pressure. Wewe kama mchambuzi unaona ubingwa wa hawa Mamelodi hawapi pressure timu ya Yanga?
Yanga amecheza na Ahly ambaye ni bingwa mara 11 wa kombe hili kwenye hatua ya makundi na amecheza mechi nzuri tu akiwa nyumbani, lakini pia hata ugenini, achilia mbali matokeo ambayo yalipatikana.
Okay.
Yanga kwenye michezo kama hii kuna pressure kubwa ambayo tayari walikutana nayo huko nyuma kwenye michezo ambayo ilikuwa inahitaji maamuzi zaidi na wakafanikiwa. Mfano mzuri ni mchezo dhidi ya US Monastir. Walifanya maamuzi ambayo yaliwafanya wao kwenda kwenye hatua ya juu zaidi, lakini pia kwa msimu uliopita wamecheza kwenye pressure kubwa mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger na walikuwa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo unapokuja kwenye michuano kama hii lazima utegemee kukutana na aina ya timu kama hizo. Yanga anaweza akaona kwamba yes, anaheshimu ubora wa Mamelodi kwa kile ambacho amekifanya, ni mabingwa mara moja 2016, miaka mingi imepita, zaidi ya miaka 7. Yes, wamechukua EFL kwa msimu uliopita, ila haizui ubora wa Young Africans kuonekana ndani ya uwanja wanapokuwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa siku za hivi karibuni. Wamekuwa wanacheza mechi bora sana wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Mamelodi naye anatakiwa kuwa na tahadhari, sio kwamba Young Africans anatakiwa muogope zaidi Mamelodi kwa kile ambacho amekifanya kwenye mashindano yaliyopita.
Okay.
Ukitazama klabu ya Yanga ni klabu wanasema ni pana kubwa, yani kubwa sana tuseme hivyo, kwamba ina upana wake. Unadhani wachezaji gani ambao wakikosekana kwenye mchezo wale au ni wachezaji ambao wataathiri sana kwenye mchezo wa leo? Na wewe ukitazama kwenye klabu ya Yanga ni nani na nani pale?
Yanga inahitaji first 11 yao ambayo imekuwa inatumika mara kwa mara. Hawahitaji kubadilisha kikosi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wana umuhimu ndani ya kikosi na huwezi acha kuzungumza ubora wao. Wamekuwa na timu ambayo inabadilika mara chache zaidi hasa kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa kuna wachezaji wengi ambao ni machaguo ya kocha na wamekuwa wanafanya vizuri ndani ya uwanja. Miongoni mwa wachezaji ambao pia Young Africans wanahitaji kuwa nao ni pamoja na Pacome Zouzoua ambaye mpaka hivi sasa yupo kwenye orodha ya wafungaji bora wa michuano hii akiwa na goli 3.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hawatakiwi kumkosa, lakini pia eneo la ulinzi wana wachezaji wengi ambao wamekuwa na ubora, kina Yao Kouassi Attohoula, Yohilo Malisa yupo, lakini pia Ibrahim Bacca, Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanatoa kitu bora kwa upande wa Young Africans kwenye eneo hilo la nyuma. Eneo la mbele wana wachezaji wengi pia ambao wamekuwa na mchango mkubwa, kina Kennedy Musonda wamekuwa na nguvu kubwa kwenye eneo hilo la mbele na kuisaidia timu kuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema kwamba hauwezi kuangalia mchezaji mmoja mmoja. Wanatakiwa wasibadilishe sana kile kikosi cha kwanza ambacho kimecheza michuano hii kwa dakika nyingi zaidi. Hiyo itawapa matokeo na kuwapa mwendelezo mzuri zaidi kwenye michuano hii. Kwa mchezaji mmoja mmoja Young Africans, yes, wanaweza wakawepo, ila kikosi kinahitajika zaidi kuwa imara na kisibadilike kwa kiasi kikubwa.
Naam. Okay, tumeona mashabiki wa Young Africans wakiwa wanajiamini sana kwamba mchezo huu ni lazima wakauchukue. Umeona? Unadhani ni kitu gani ambacho kinawapelekea wao kuwa na tuseme na mtazamo huo kuelekea mechi ya leo?
Yaani kwa shabiki yoyote wa Young Africans ambaye hajiamini hivi sasa kutokana na kikosi chao, basi itakuwa na shaka kwake. Itakuwa na shaka. Kwa sababu gani? Yanga ukiangalia trend yao ya matokeo ni lazima kama shabiki wa soka kwa upande wa klabu yako itakupa matumaini ya timu kwenda kufanya vizuri. Yaani hata pale ambapo wanacheza vibaya wamekuwa na wakati mzuri, mchezaji mmoja mmoja kuamua matokeo na kuifanya timu kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya mashindano ambayo wapo. Kwa msimu huu wamekuwa bora zaidi kwenye michuano ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa. Kwa msimu uliopita wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa mpaka wamefika fainali. Na ndio maana wengi inawapa taswira ya kwamba huenda kwa msimu huu wakafika mbali zaidi ya pale ambapo walifika. Mchezo dhidi ya Mamelodi, kwa kuangalia pia namna ambavyo wachezaji wao wamekuwa wakijitoa, mwendelezo wa ubora kwa mchezaji mmoja mmoja mechi hadi mechi, timu kwa ujumla namna ambavyo inapambana ndani ya uwanja, ni lazima inatengeneza matumaini. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Young Africans kuwa na matumaini na timu yao kufanya vizuri kwenye mchezo huu inatokana pia na trend ya matokeo ambayo ipo kwa siku za hivi karibuni na ubora wa kikosi chao ambacho kipo kwa hivi sasa.
Okay, kwamba Mamelodi atakaa sasa siku ya leo.
Inawezekana akakaa, yani muhimu ni kuingia na approach nzuri ya mchezo. Kama utaweza kumzuia mpinzani wako, kwa sababu mpaka inapangwa draw ya CAF kwa hatua ya robo finali, basi Gamondi atakuwa amefuatilia miongoni mwa timu ambazo alitakiwa kukutana nazo.
Okay.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa kuna vitu ambavyo atakuwa ameandaa.
Sawa.
Mchezo unaweza ukaingia ndani ya uwanja ukagoma kutokana na mbinu ambazo umekuja nazo, ila haiondoi ubora ambao Young Africans wanao kwa hivi sasa. Lakini pia haiondoi kwamba Young Africans kwa sasa daraja lake na Mamelodi ni tofauti. Mamelodi yuko juu ya Young Africans.
Ukitazama michezo ambayo imepita katika ligi kuu ambao Gamondi ambaye amekuwa akitumia mbinu mbalimbali, nadhani mbinu zile zinafaa kuweza kuingia nazo kwa mchezo dhidi ya Mamelodi au aongeze vitu vingine.
Young Africans wamekuwa bora zaidi kwenye eneo la mbele, pale ambapo wanapata nafasi basi wanatumia vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho wanahitaji kufanya ni kuendeleza matumizi yao mazuri ya nafasi, lakini pia kujilinda vizuri zaidi, kwa sababu wanakutana na aina ya timu ambayo ina ubora mkubwa kwenye uzuiaji. Michezo 6 ya group stage wameruhusu goli 1. Kwa unaona ni aina ya timu ambayo ina ubora mkubwa na wanafanya vizuri zaidi kwenye eneo hilo.
Okay.
Kuna nafasi kubwa zaidi ya Young Africans kukutana na wakati mgumu kwenye eneo la backline ya Mamelodi Sundowns. Kwa wanatakiwa kuwa bora kwenye maeneo hayo. Kizuri zaidi ni timu ambayo inapopata nafasi basi wanazitumia vizuri. Inaweza ikawaokoa zaidi kuelekea mchezo huu.
Mm.
Kwamba ungekuwa Gamondi ukaambiwa uweke kikosi cha Young Africans kwa mchezo huu, unadhani backline pale ikaeje ili kuweza kuzuia yale mashambulizi ya Mamelodi?
Kwa aina ya mpira ambao Mamelodi wanacheza, basi kuna nafasi nzuri zaidi ya Miguel Gamondi, na mimi naona inaweza ikawa hivyo.
Okay.
Akaanza na back 3 kwa maana ya mabeki watatu ya Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Alafu kwa upande wa Yoilo Malisa pamoja na Yao Kouassi Attohoula, wao wakatumika kama wings back. Inaweza ikasaidia zaidi pia kupunguza nguvu ambayo Mamelodi wamekuwa wakiitumia kwa wachezaji wao pembeni, kina Khuliso Mudau, lakini pia kina Aubrey Modiba miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa pia wakifanya vizuri pale ambapo wanacheza kwenye maeneo ya pembeni kwenye flanks. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia zaidi kuziba njia ambazo zinaweza zikapatikana katikati na space ambazo Mamelodi wanaweza wakazitumia, lakini pia kuzuia eneo la nyuma zaidi mbele ya viungo wa Mamelodi ambao wana hatari kubwa, wana uwezo wa kuchezea mpira, wana uwezo wa kupiga mbali. Kina Mokoena, kina Marcel Allende ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora na kufanya kitu cha tofauti pale ambapo wanakuwa karibu na eneo la 18.
Poa, tutarejea Oscar. Na mtazamaji wa VOT Media, tupo kuangazia masuala mazima ya kimichezo na kubwa zaidi ni mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambapo utapigwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hapa nipo na Oscar Evodius. Bwana, ukiangalia kikosi cha Mamelodi wapi ni wazuri zaidi ili Yanga kuchukua tahadhari, kama pembeni, kama ni mbele au wapi, ili waweze kuchukua tahadhari kubwa sana dhidi ya hao watu?
Miongoni mwa maswali ambayo pia nadhani wengi wanajiuliza ni hayo kwamba Mamelodi wamekuwa bora zaidi kwenye maeneo gani na watu gani ambao wana uwezo wa kuamua mechi.
Okay.
Hilo ni swali ambalo hata Marcel Koller, kocha wa Ahly, lilimsumbua pale ambapo alikutana na Mamelodi Sundowns. Mamelodi mimi nadhani kwanza zaidi ni kuzuia maeneo ya pembeni, lakini pia kupeleka pressure zaidi pale ambapo wanajenga mashambulizi. Wamekuwa wanafanya build up na kupiga pasi nyingi kwenye eneo lao. Hiyo imekuwa inawapa usahihi zaidi kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la mbele. Kama hautoweza kuwa na idadi ya wachezaji wengi wanaopeleka pressure kwenye walinzi pamoja na kiungo mzuiaji, kwa maana ya Mokoena ambaye pia amekuwa na uwezo wa kusogea juu zaidi, kuna nafasi kubwa ya timu kuwa kwenye pressure kubwa sana ya kusogelewa kwenye eneo la 18. Young Africans wao wanahitaji kuwa bora zaidi kwenye kuziba nafasi kwa haraka, lakini pia kupeleka pressure pale Mamelodi ambapo wanaanza mpira kwenye eneo lao la nyuma kwa tahadhari kubwa. Ndio maana pia nimesema kwamba inawezekana wakaenda na mabeki wawili wa pembeni Yao Kouassi Attohoula pamoja na Lomalisa, lakini pia wakawatumia zaidi mabeki watatu kwenye eneo la nyuma, kwa sababu wale Mamelodi Sundowns ni watu ambao wanatumia viungo wao wa katikati kupiga mbali, wana uwezo wa kukaa na mpira na kukimbia eneo kubwa la uwanja.
Naam.
Kwa hiyo hiyo nafasi nzuri kwa Young Africans kuwasoma zaidi na kuangalia ni eneo gani ambalo wanaweza wakapita. Pale ambapo wanafanya build up ni watu ambao wanatanua zaidi uwanja na wanakupa wakati mgumu zaidi. Miongoni mwa timu ambazo zimepiga pasi nyingi ni Mamelodi, wamepiga pasi 493. Kwa hiyo wao ndio wamepiga pasi nyingi sahihi mpaka sasa hivi. Young Africans wamepiga pasi 372. Kwa unaona ni aina ya timu ambazo zote zina uwezo wa kumiliki mpira, ila Mamelodi wapo juu zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Young Africans wanahitaji kuwa makini zaidi.
Okay, tunapomalizia Oscar, unadhani kutokana na attention kubwa sana ya mchezo huu wa Yanga dhidi ya Mamelodi, wachambuzi, vyombo vya habari vimezungumza sana, unadhani tutarajie nini kwa Young Africans?
Tutarajie mpira mzuri ambao Young Africans wanaweza wakaonesha ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Upande wa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi, yeye ni muumini wa burudani ya soka.
Okay.
Yeye anapenda timu yake icheze na watu wapate burudani ya soka, lakini pia timu yake ifunge magoli. Kwa hiyo yeye anaamini kwenye kushinda zaidi. Ni miongoni mwa makocha ambao kwenye eneo zima la uzuiaji yeye haamini sana, hataki timu yake izuie. Kwa hiyo anakutana na timu ambayo ina uwezo wa kucheza ya Rhulani Mokwena.
Okay.
Ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya Mamelodi kuwa timu tishio na wanacheza mpira wa burudani. Sasa anakutana na Miguel Gamondi ambaye pia anapenda zaidi Timu icheze na isogeze zaidi kwenye eneo la mwisho, timu ikimbie, ipige pasi nyingi. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao Young Africans watatoa mechi bora sana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kutokana na ubora wao kwa siku za hivi karibuni dhidi ya Mamelodi Sundowns pia ambao wana ubora kwa miaka ya hivi karibuni.
Kwa hiyo ipi nafasi ya Yanga kuelekea nafasi inayokuja tena ya nusu finali? Unaona wakiingia au vipi?
Yanga wanahitaji kutumia nafasi vizuri.
Naam.
Yes, na uzuri kwa Young Africans wamekuwa wakifanya hivyo kama ambavyo nimeeleza awali. Miongoni mwa timu zilizopiga shots on target walau kwenye michezo ya klabu bingwa mpaka sasa hivi, wao wana wastani wa kupiga shots on target 5.
Okay.
Kama Mamelodi Sundowns pia ambao wamepiga shots on target 5. Kwenye kila mchezo wana wastani wa kupiga shots on target hizo. Kwa hiyo unaona ni aina ya timu ambazo pale ambapo wanapata nafasi wanatumia kweli. Kuna uwezekano mkubwa Young Africans wakafunga magoli kama watatumia nafasi vizuri zaidi. Mechi kama hizi zinahitaji ufunge. Hapa hauhitaji alama moja kwa maana ya kutoa sare au hauhitaji ushindi. Hasa unapokuwa nyumbani unahitaji kushinda magoli mengi ili kuhakikisha unamaliza mechi ugenini. Kwa hiyo naiona nafasi ya Young Africans kwenda kwenye hatua inayofuata kama watamaliza mechi kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium.
Basi poa bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Lakini ukumbuke leo ni Jumaa Kuu bwana, au vipi?
Sasa kuna mwingine yule anamkia kwenye supu, yani amepiga supu afu anakuja kukumbuka baadaye, leo Jumaa Kuu.
Anakumbuka Basi poa bwana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media alikuwa ni Oscar Evodius, amesema takwimu za Yanga zinaweza zikambeba kuelekea hatua ya nusu finali. Tusubiri tuone kitakacho jiri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Anaitwa Andrew Baigezi na nambari 0 mgongoni, lakini vile vile nyuma ya kamera alikuwepo Amani Poshe. Huyo tunasema asante, zidi kutufuatilia hapa VOT Media na usisahau like na kusubscribe.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.